Talk means All Times Outreach and Training Church. Church. Church.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Kwa ajili ya wale ambao tunahitaji kumpata Kristo halisi, tunahitaji kutembea na Kristo kweli. Haya makanisa ambayo jihusisha na utoaji wa kafara, makanisa ambayo watu wanakwenda kupata mafuta, chumvi, maji, vitambaa, inakuwa kama ilizi, wanarudi navyo nyumbani kwa ajili ya matumizi, kwamba vitawasaidia. Makanisa ya wanawake kuruhusiwa kuvaa suruali, kwamba hata wanaume wanapovaa joho basi joho ni kama gauni. Kwa hiyo na mwanamke kuvaa suruali sio dhambi, kwa sababu hata wanaume wanavaa joho. Bahuni, umewahi kumuona mwanaume amevaa joho sokoni? Umewahi kumuona mwanaume amevaa joho kwenye sherehe? Kwa hiyo hawa ambao wanahubiri wanakuambia kwamba hata wanaume wanavaa majoho madhabahuni, kwa hiyo mwanamke na yeye avae suruali, maana hata joho ni gauni. Wote hawa ni mawakala wa Ibilisi, na lengo lao kubwa ni kukuteka wewe, kwa sababu haya majoho ambao wanayasema sijawahi kuona au wavaa joho amevaa joho kila mahali, kama jinsi ambavyo tunaona wanawake wanavaa suruali kila mahali. Kwa nini tunasema suruali ni dhambi? Ni kwa sababu suruali, kinachomsukuma mwanamke kuivaa sio kustahi mwili, ni kuonesha maungo. Nia na dhumuni la kuvaa suruali kwa mwanamke, kuja nayo kanisani, kwenda nayo kazini na mambo kadha wa kadha, mara nyingi, mara zote zile suruali ni ili aoneshe maungo. Hakuna aina ya suruali inayofaa kwa mwanamke, hata kama ingekuwa pana kama gunia, bado ikiishaitwa suruali, atakayekuja kukuiga wewe uliyeivaa gunia atavaa nyembamba. Kwa hiyo kwa kacha zetu na kwa desturi zetu tunasema kwamba suruali ni dhambi. Kwanza maandiko yanakataa, lakini jambo la pili kacha yetu hairuhusu. Lakini jambo la tatu tujue kwamba nia ya kuvaa suruali huwa ni nia ya ukahaba. Lengo ni ukahaba. Waliozitengeneza kusudi kubwa lililoko nyuma yao ni ili mwanamke aoneshe maumbile yake, kwa sababu maumbile ya mwanamke akivaa suruali lazima yajichole, lazima yajionyeshe kwamba yapoje. Makanisa mengi sana ulimwenguni ambayo kwa haraka haraka, makanisa ya Kipentekoste, makanisa ya kilokole ambayo yanaitwa kwa majina ya makanisa madogo madogo. Mpango wa Freemason au mpango wa shetani duniani ni ili hasiwepo hata mmoja anaweza kuokolewa. Mpango wa shetani duniani ni kuwafanya watu wote wawe miliki yake. Mwenye kuwasukumia Freemason waende Freemason, wenye kuwasukumia uchawi waende kuwa wachawi, wazinzi wawe wazinzi, waasherati wawe waasherati, waabudu. Yaani ni ngazi, ni vikundi kwa vikundi, lakini lengo la shetani pamoja na kikundi chochote utakachoingia, walevi uwe mlevi, sijui kikundi chochote utakachoingia, lakini bado sifa yako kubwa iwe ni kupotea. Sasa haya makanisa ambayo wanatoa kafara ili watu wawe wengi mahali hapo, wanatoa kafara ili watu wawe msongamano wa watu wengi sana, wanaua watu ili watu wawe wengi sana. Kafara zote za kifrimasoni zinazofanyika kwenye makanisa ili watu wajae. Ninataka tu nikwambie kwamba wewe ambaye ni kanisa haswa, malengo ya Freemason, malengo ya shetani kufungua hayo makanisa, malengo ya hawa mawakala wa ibilisi kwenye hayo makanisa bado hayajafanikiwa. Lengo la hayo makanisa ilikuwa ni kwamba hao watu wanapokuwa wengi, wateule, watu ambao haswa waliwahi kuokoka wokovu wa kweli, walijazwa Roho Mtakatifu kweli, na wao wapumbazike waingie katika hayo makanisa. Lakini tathmini ya vikao vyao inaonyesha kwamba mpaka sasa tunavyoongea, Bado idadi ni ndogo sana ya wateule kweli ambao wamenaswa na mkumbo wa mafuta, chumvi, vitambaa, manabii wa uongo, kutabiriwa maisha haya, tamaa ya maisha haya, tamaa ya ulimwengu, tamaa ya mali, tamaa ya vitu vya duniani. Ni idadi ndogo sana iliyokwisha tekwa kulingana na hali wanaoitaka. Wale huwa hawataki kila mtu. Wale watu wanaoenda pale wengi ni wale wale, wengi ni waabudu shetani, wengi ni washirikina, wengi ni walevi, wengi ni wazinzi, wengi hata Yesu hawamjui. Na malengo yao ukumbuke ni kwamba wapate watu ambao wanasema Yesu ni Bwana, wanasema wamejazwa Roho Mtakatifu, waliwahi kupata vipawa vya Mungu. Hao ndio tageti yao kwamba wawanase. Lakini idadi kubwa ya wanaokwenda katika kwa hao manabii, kwa hao mitume kukanyaga hayo mafuta ni watu ambao hawajawahi hata kumuona Yesu, hawajawahi kuokoka, hawajawahi kumpata kabisa. Kwa hiyo idadi, kumbuka, malengo ya shetani duniani ni kwa ajili ya mteule apotezwe, dunia nzima ikae chini ya miliki yake. Na mpaka leo tunavyoongea, wale waliopotelea kwenye usigara ndio hao hao wanaingia kwenye manabii wa uongo. Waliopotelea kwenye pombe ndio hao hao wanaingia kwa manabii wa uongo. Waliopotelea kwenye tamaa ya maisha haya, ujambazi, ndio hao hao wanakimbilia kwenye manabii wa uongo. Wanaotoa rushwa ndio hao hao wanakimbilia kwenye manabii wa uongo. Hawa wote ambao tunawaita sisi kwamba ni waasherati, wazinzi, makahaba wanaojiuza, ndio hao hao wafanyabiashara wenye kutoa makafara, ndio hao hao wako kwenye makanisa ya manabii wa uongo. Na lengo lao ilikuwa ni kwamba apatikane mtu aliyeokoka kweli, aliyejazwa Roho Mtakatifu kweli, aliyebatiza ubatizo kweli, aasi aende kwa hao manabii wa uongo. Kwa wale ambao ni target yao haswa ni kanisa la Mungu kweli, watu walioamua kutembea na Yesu kweli, ndio target la hawa watu kutoa kafara na kujaza watu. Lakini wanajaza wanaofanana na wao, watumishi wa shetani wanaowajaza huko ni wale wale. Anasema wana wa Ibilisi ni dhahiri, na wanaokwenda pale wote ni dhahiri kwamba ni wana wa Ibilisi. Sasa wanawezaje kumpata mwana wa Mungu ili na mwana wa Mungu atekwe na ule uzushi? Mikakati sasa iliyopo kwa sasa, kanisa la Mungu limeonekana kwamba haya makanisa yanayoitwa kwa jina la makanisa madogo madogo ndiyo yanayozuia mpango wa Freemason kuingia kanisani na kuteka makanisa. Wanazuiaje? Kwa sababu hawana hila, wanajenga makanisa kwa kweli. Walio washirika wao hao makanisa madogo madogo ni ngumu sana kuwakuta kwa manabii wa uongo, kwa mitume wa uongo, kwa sababu wanalishwa neno la Mungu la halisia, wanamjua Yesu kwa ukweli. Kwa hiyo wanajitahidi sana kuhakikisha kwamba haya makanisa madogo madogo yote yaondoshwe. Ndio mkakati uliopo sasa, ili wabaki wale ambao hakika kanisa lake hahubiri kweli, anatia moyo wazinzi, anatia moyo suruali, vitambaa, chumvi, anatia moyo vitu vya ovyo vifanyike kanisani. Yabaki makanisa ya watu wa kafara, makanisa ya waliojituma wenyewe wasioitwa na Mungu. Yabaki makanisa ya wenye tamaa mbaya, yabaki makanisa ya wahuni, wavuta bangi, watu waliojikinai wanasema na wao wanafungua makanisa. Yabaki makanisa yao nao waona waimbaji, kila mwimbaji na yeye ana kanisa, kila mwimbaji na yeye ana kanisa. Lakini ukiwaangalia kweli, ukiwafuatilia kwenye misingi ya Mungu, hawajaitwa. Hawajaitwa, ni tamaa tu, tamaa ya mali na kiburi cha uzima na mikataba ya kifrimasoni ndio inayowaingiza kufungua hayo makanisa. Kwa haya makanisa yote ambao wanahubiri propaganda, wanavaa hirizi, wanaaguliwa, wanafanya makafara baharini, wanatoa kafara watoto wao, hayo hayawahusu. Wanadili na makanisa ambayo wanasema Yesu ni Bwana katika roho na kweli. Hawajihusishi na ujambazi, hawajihusishi na tamaa ya mali, kutaka sadaka kwa waumini wao. Hawajihusishi na Na kusukumiza watu kwenye uasherati na uzinzi. Hawajihusishi na chumvi, vitambaa, mafuta, ndimu. Hao ndio ambao ni makanisa yanayowindwa sasa. Na mpango uliopo ni kwamba hawa watumishi wa Mungu wapate dhiki nyingi. Hawa ambao hawatumii chochote, hawana hila yoyote, hawana unafiki wowote, hawana tamaa yoyote. Wao wapo kwenye kulijenga kanisa, wao wapo kwenye kulitia moyo kanisa. Hawana background ya giza, hawajaingia kwenye mikataba yoyote na mapepo na Freemason. Hawa ndio ambao haswa wanawindwa kwamba mipango ya kifreemason. Hawa watumishi ambao si Freemason, hawa watumishi ambao sio waaguliwaji, hawa watumishi ambao hawajajituma wenyewe wapate ziki. Kwa mtumishi wa Mungu ambaye huna chumvi, huna vitambaa, huna mafuta, huna ndimu, wala uvai hilizi, wala hujachanjwa chale, unaona ugumu katika kanisa, jua ni mkakati kamili wafache kazi ya Mungu, ili walio hapo wakose mwelekeo waende kwa manabii wa uongo. Maana lengo lao ni kwamba makanisa haya yote madogo madogo yanayokiri wokovu wa kweli yatakapozima, watu watakuwa ukienda kanisani wanaenda wapi? Mfano inafika Jumapili, wewe unaitaka kuabudu utaenda wapi? Ukienda pale ni wale wale, ukienda kule ni wale wale, ukienda kule watumishi wa juu ni wale wale. Kwa hiyo ndio lengo lao kwamba ifike mahali pasiwepo kanisa la kweli, asiwepo mtumishi wa Mungu kweli. Kwa wewe ambaye unajisikia bora nikapumzike nyumbani, nipite likizo, unaona uchungaji unakutosha, unaona uinjilisti mgumu, unaona mambo hayaendi, unaona ugumu wa maisha, unaona fedha huna, jitie nguvu, usitoke hapo ulipo. Kwa kuwa una uhakika umetumwa na Mungu, kwa kuwa una uhakika kwamba ni Yesu aliyekuita kufanya hiyo kazi, hata kama watakuwa watu wachache kiasi gani, usiache hiyo kazi, ni ya Mungu. Uwepo wako sio kwa ajili ya hao wachache wanaozulia hapo. Uwepo wako ni kwa ajili ya kufunga duniani na yakafungwe na mbinguni, ya kufungua duniani na yakafunguliwe na mbinguni. Uwepo wako ndio unaofanya Freemason wasitawale. Uwepo wako ndio unaofanya makanisa yanayotoa makafara yasiendelee kuwa na nguvu. Kwa nini? Maombi yako yanaharibu. Hatujikiti kwenye wingi wa watu, kwamba hata maombi yetu tunapoingia kwenye maombi watu 8, watu 10, tunaharibu vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Na hicho kitu hayo yanayoharibika ni moja ya makafara ya kifrimasoni yanaharibika, mipango ya kifrimasoni inaharibika, roho za mpinga Kristo zinakosa kujitawala inavyotakiwa, kwa sababu mipango mingi tunapoingia kwenye maombi inaharibika. Kwa lengo lao Freemason, lengo lao watumishi bandia, lengo lao waliokaa vikao vya kifrimason ni kuhakikisha hata hawa watu 8 wasiwepo. Kumbuka hata mkiwa 20 ni wengi kuliko walio 200 wasio na nguvu za maombi. Kwa mtumishi wa Mungu unayesikia kuchoka, jitie nguvu. Unajisikia uende mahali ukapumzike, usiondoke hapo, fanya kazi. Mtumishi wa Mungu, tenda kazi ya Bwana bila ulegevu. Bwana yupo kukutia nguvu, Bwana yupo kukuinua, Bwana yupo kukuhuisha. Kwa hiyo ninakuhubiri kwa sababu ni mipango inayoendelea ili yale makanisa ya kweli, wale watumishi wachoke, ndoa zao ziwe chungu, biashara zao ziyumbe, kazi zao ziyumbe, uchumi wao uyumbe, afya zao ziyumbe. Ikifika mahali ukaona hata watumishi wa kanisani kwako, washirika hawatokei, unaitisha ibada wanakuja 5, usichoke. Maana wakikosa kukupata wewe watalipiga kanisa. Ili unapogeuka nyuma ukaona hakuna watu wanaokufuata, ukate tamaa, uone bora nikawe mfanyabiashara, uone bora nikaajiliwe, maana nimesoma nina vyeti, hebu nikaajiliwe. Uone bora nikafanye kazi nyingine ya tofauti. Hapo ni kwamba hawajafanikiwa lengo lao. Kwa hiyo wanataka kuhakikisha kwamba asiwepo Mtu wa Mungu kweli anayeendelea na kazi. Maana ukiwepo wewe ukaendelea na kazi, ukawa na watu watatu, 10, 20, 50, maombi yako yana nguvu, maombi yako yana uweza wa kusimamisha mikakati yao. Tunaposimama kuombea nchi, mikakati yao mingi inaharibika. Walipopanga kutoa kafara zitolewi, wanapopanga ajali zinazuiliwa, wanapopanga mauti hospitali zinazuiliwa, wanapopanga mabaya hayapatikani. Kwa nini? Kwa sababu kuna kanisa kweli linaomba. Na ndio sababu pamoja na uchache wetu bado tuna thamani kubwa, bado tunawindwa sana. Kwa nini uwindwe sana wakati watu wenye watu 5,000? Mtu ana kanisa la watu 5,000, kanisa la watu 10,000, kanisa la watu 20,000. Lakini wewe wa kanisa la watu 8, kwa nini unawindwa sana? Ni kwa sababu wewe ndio kanisa haswa, wale ni magenge group. Yale sio makanisa. Kihistoria ya kanisa yale sio makanisa, vile ni vyama vya kipuuzi. Wale ni wahuni. Kwa hiyo wanachokilenga ni kwamba kanisa la watumishi kweli ambao wameamua wapigwe ugumu, wakimbie kazi ya Bwana. Kama umeanza kuona ugumu wa kazi, jitie nguvu, usitoke hapo ulipo. Kama washirika wanaanza kuondoka, wape ujumbe. Umeshindwa kuhubiri, basi share, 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 share huu ujumbe wangu, share kwa kila mtu. Kila aliye na namba yake share asikie. Wajue kwamba anaweza akapatwa na ugonjwa, lakini sio ugonjwa, ni viini macho. Mshiriki, mchungaji wako ana Roho Mtakatifu. Unaamini kabisa kwamba hapo unapoabudu kuna uhalisia wa Mungu. Umeumwa ugonjwa, umeombewa, hujapona, usiondoke hapo ulipo kwenda kutafuta uponyaji. Maana huko utakapokwenda, kama kweli uliokoka kwa kweli, utakapokamatwa na manabii hawa, hautarudi tena kwenye wokovu. Utasema hawa ndio wenye Mungu, mbona nimefika tu hawajaniwekea mikono nimepona. Kumbe wamefyatua, ni mitego inayopangwa na wao wao na inafyatuliwa na wao. Shetani ni yule yule. Unaposikia Freemason ni kama makampuni tu. Lengo la makanisa ambao wamejisajili Freemason halijafikia. Maana wanaofika pale wengi ni Waislamu, wengi ni makanisa ya dini. Utakuta mule wamejaa Wakatoliki, Waanglikani, watu waliyepinda wajui hata Mungu, walevi. Mule huwezi kuwakuta watu waliojazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo malengo ya kifrimasoni hayajakamilika. Lengo lao, makanisa yote madogo madogo yakipigwa ziki, wachungaji wakimbie, watumishi wa Mungu wafarakane wakimbie, walioko hapo washirika waone ugumu wakimbie, makanisa yale yafe. Yabaki makanisa ambayo wanajihusisha na nguvu za giza. Alafu Freemason wataachilia vibali vingi kwa watu. Mikataba itarahisishwa, masharti yatarahisishwa, watu wengi waingie kwenye mikataba ili upate watu unafanya mkataba. Alafu kila unakoenda yale makanisa hayo hayo, pasiwe na makanisa tena yanayohubiri kweli wa neno la Mungu. Sasa haiwezekani wakafanikiwa kama haya makanisa yanayohubiri kweli ya neno la Mungu bado yapo, yana nguvu. Kole unaona ziki kwenye ndoa, vumilia, omba, pambana. Unaona ziki kanisani, watu hawakai, pambana, omba kwa bidii, usiondoke kwenye kazi ya Mungu ambao una uhakika kweli uliitwa. Kitabu cha Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 23. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayesalimisha. Haya ni maneno ambayo yanakuhusu wewe mshirika, yanakuhusu wewe mtumishi wa Mungu. Hapa naonesha kuangamiza nafsi ni ishara ya uvumilivu. Atakayevumilia kwa kuwa ameamini kwamba ana Mungu, akavumilia magumu yote, Biblia inasema ataikuwa amejiponya nafsi yake. Lakini yule atakayeshindwa kuvumilia akakimbia kwenye mafanikio, kwamba tangu nafungua kanisa watu ni wale wale 20, hebu na mimi nifanye mikataba ya kifrimasoni nijaze watu, anasema watakuwa wameiangamiza nafsi yao. Mtumishi wa Mungu tulionaye hana upako, Hebu niende kule kuna upako. Mbona nimesikia mchungaji fulani ana upako. Utakuiponya nafsi yako, utaiangamiza. Na haya ninakuambia wewe ili ushare na wengine wapate kusikia ujumbe huu, maana Freemason lengo lao halijafanikiwa. Wametoa mikataba mingi na watumishi wengi ni wenye mikataba ya Freemason, wanajaza watu ambao hawana sifa za wokovu, na wao wanataka wenye masikio ya utafiti waliokwisha kuijua kweli wakaiacha, ndio wanaowataka. Na hao waliokwisha kuijua kweli hawapo kwenye makanisa yao, ni wachache. Kwa lengo lao halijafanikiwa. Na ndio maana nasema wewe ambaye unaelewa kweli, ng'ang'ania kweli yako, usikimbizwe na upepo unaoendelea. Kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Huu ni ushindi wa kanisa. Yesu anasema wewe ambao utasimama kama Petro, uliyepewa funguo za Mungu, wewe ambao umeitwa kweli, una uhakika umeitwa, sio tamaa ya mali. Sio kwamba ulikosa chakula ukakimbilia chuo ukasomee uchungaji. Ni kweli umeitwa, ulisikia sauti ya Bwana na ikathibitishwa na watu wawili watatu waliopo kanisani na mchungaji wako akagonga muhuri. Ni kweli leo ni mchungaji, ni kweli leo umeokoka, ni mwinjilisti, ni mwimbaji. Achana na upepo unaoendelea. Mungu akupe neema ya kuyaelewa haya. Hapa unaona ni Petro anasema wewe ni Kristo, maana Yesu aliuliza swali kuanzia ule mstari wa 13. Watu wanasema mimi ni nani? Hiyo ni Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13. Watu wanasema mimi ni nani? Watu wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, watu wanasema wewe ni Yeremia, watu wanasema wewe ni Isaya. Akawauliza, na nyie mnasema mimi ni nani? Petro akasema wewe ndiwe Kristo. Akaambia usimwambie mtu tena, wewe hujafunuliwa na mwili, umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni. Ndipo anakuja nawaambia sasa, mtakapopata ziki msikimbie. Ninyi ambao mmeshajua mimi ni Kristo, mtakapopata magumu msiache kazi ya Bwana. Mnapopitia magumu msimuache Yesu. Ninyi mlio anakutazamisha maisha haya tu. Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 3:2, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Hofu ya Mungu. Watu waogope kuiba, watu waogope rushwa, watu waogope uzinzi, watu wajue kuna adhabu ya Bwana nikitenda haya. Kila siku nahubiri watu namna ya kupata fedha, fedha zinazotafutwa na mwisho wake ni uharibifu. Biblia inasema usiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Hiyo ni waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15. Usiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yani tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima, havitokani na Mungu. Tamaa ya macho, mambo ya kupenda kila kitu uvae, kila kitu ule. Watu wanakula kuku wa midoli, anasema hao wamerahisisha kuku wa nyama. Nataka niwaambie kama jinsi wale kuku wanavyosinzia, kadri unavyozidi kuwala hao kuku, wanaenda kuharibu moja kwa moja DNA yako. Kwa hiyo vizazi vinavyoendelea mbele sana, kwa takwimu zinazoonesha vizazi vya mbele mno, watu watakuwa wanazaliwa kama wale kuku midoli walivyo. Broiler. Mtoto atakuwa anazaliwa kama broiler, kwa sababu kumbuka, mama amekula broiler, baba amekula broiler. Wamefanya hapo, amezaliwa mtoto ana athari za kibroiler, naye anazidi kula broiler, na yule mtoto mwenye athari za kibroiler kule anakula broiler, wanazaa mtoto. Tena kama umewahi kusoma genetics utaelewa haya. Kwa hiyo Ili tunavyozidi kula na zile athari zinavyozidi kuingia ndani ya DNA, itafika viwango mtoto atakuwa anazaliwa kama ni kizazi cha 40 cha ngapi huko mbele, mtoto atazaliwa na akili za kibroiler kabisa. Kwa mtoto atazaliwa hata aelewe aende wapi, anashangaa shangaa, akijinyea anajishangaa, akijikojolea anajishangaa. Mtoto atafika miaka 15 hawezi kujifulia nguo zake. Mtoto wa kike atafika miaka 15 hawezi kupika. Yaani yeye ni mtu anajisahau sahau tu, kimtuma ndani anatoka anasema mama, umenituma nini? Amesahau ulichomtuma. Athari za broiler zinaenda kutokea mbele huko. Kwa sababu zile chemicals sio tu kwamba zina athari katika mwili, zina athari mpaka eneo la uzazi, lina mayai ya mama. Na ndio sababu zile athari, kwa sababu ni kidogo kidogo, hauwezi kuziona leo, unazidi kula broiler. Wanasema ukiangalia advantage za broiler, inarahisisha nyama zinapatikana kwa wingi, kipato, watu wanapata ajira, watu wanapata pesa, watu wanapata nyama. Mbona hawaandiki hasara za broiler? Kajifunze na hasara za kula broiler utaelewa. Mbona hawaandiki zile chemicals zinaingia wapi, zinaenda hadi kwenye uti wa mgongo, zinatembea mpaka ubongoni? Mbona hayo hawaandiki? Na shida sio vyakula wanavyokula wale kuku. Wale kuku akishatotolewa tu kabla hajala chakula chochote anaanza kusinzia. Ni asili yake ndani, anaanza kusinzia kabla hajala chakula chochote. Kwa hiyo unapomla yule kuku, unapokula hayo mayai, yanaenda kukuathiri eneo la uzazi kidogo kidogo. Vizazi vyetu vya mbele tutakosa mapolisi, tutakosa wanajeshi, watu watazaliwa hawana nguvu. Atakuwa mwanaume lakini hata kunyanyua ndoo ya maji watashindwa watu. Tutakosa madaktari, na madaktari ndio wanazitafuna kweli kama wamelogwa. Wala kula broiler kama hawajasoma. Wauguzi wanakula broiler kama hawajasoma. Sikiliza nikwambie, ukiclose hizi broiler, wanaozidi kula hawa broiler, ukaendelea kizazi cha mbali kidogo, utakuja kuona athari zile zitaanza kuja, watoto wataanza kuzaliwa wenye ubongo wa broiler, hawajielewi. Na hata sasa hivi wako watoto wengi wanazaliwa na athari. Utakubaliana na mimi vilivyokuja vidonge vya kuzuia wanawake wasizae haraka, uzazi wa mpango, vijiti, sindano. Si wanawake waliona wamepata mkombozi? Wanawake si waliona wamepata mkombozi? Si waliona sasa hivi tunazaa kwa awamu, sasa hivi hamna tabu tabu tena. Unaonaje athari zake leo? Watoto wanazaliwa na vichwa vikubwa, watoto wanazaliwa na midomo ya sungula hivi. Watoto wanazaliwa hawana ufahamu. Athari ni kubwa sana. Kansa za uzazi, kansa nyingi zinatokea, uvimbe katika eneo la kizazi. Athari hizi mbona hawakuzisema? Walikwambia mambo ya kuzaazaa sana sasa hivi hakuna. Leo unaona nini? Leo unaonaje kwa hao ambao wanateseka kwa sababu ya uzazi wa mpango? Na hivi tunavyoendelea kula broiler, uko mbele tunakoenda madhara ni makubwa. Watakuwa ni mabroiler, manesi broiler, mpaka marais tutakosa wabunge. Wabunge watakuwa wanalala tu kwenye vikao vyao vya bungeni, broiler. Kwa hiyo sikatai tu usile broiler na kuonesha madhara ya baadaye sana yatakayokupata. Nipo kwenye pointi yangu, wewe mtumishi wa Mungu, wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu kweli, kwa nini unatangatanga? Kwa nini nifata mkumbo? Kwa nini kila kitu unataka wewe ukionje? Jua ya kwamba sisi tuliookolewa tunawindwa. Waache wafungue makanisa, watajaza watu wao. Wakitaka mteule hawatampata. Kwa nini? Kwanza sisi wenye makanisa madogo, nikiwemo mimi watoto wangu wote, ziki yoyote watakayopitia wamtumaini Bwana.
Hapa kwetu hatuna vitambaa wala maji wala ilizi wala hatujui kabisa habari za kwanza tunaponywa na Bwana, tunalindwa na Bwana. Kwa kama ni mikakati ya kifrimaso ni kwamba kuzoofisha nguvu ya kanisa ili makanisa yote yawe ya wale wale waliofanya mikataba wamechemka. Mimi sina mkataba na sitafanya mkataba mpaka nakufa, na nina watoto hapa na mpango mpana kufungua makanisa ambayo tutapiga maombi na mikataba yenu itaharibika. Umelaaniwa mtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yako, hali moyoni mwako umemwacha Bwana. Kanisa la Mungu wa kweli halijiiti kwa majina ya watu. Kanisa la Mungu wa kweli hawabandiki mapicha madhabahuni. Ukiona kanisa madhabahuni kuna picha ya mhubiri, madhabahuni kuna picha ya mama mhubiri, hayo sio makanisa ya Mungu wa kweli. Aliacha mitume 12, aliwaambia chukueni mwe mnabandika picha yangu kila mnakoenda. Lakini leo unaona kila kanisa mhubiri ndio, kila bango mhubiri yuko pale, mchungaji yuko pale na mama mchungaji, mchungaji na mama mchungaji, mnaabudu watu. Pia hawana tofauti na walioweka picha ya vinyago madhabahuni, sijui picha ya Mtakatifu Yosefu, sijui picha ya Mtakatifu Cecilia, sijui picha ya Mtakatifu nani Kornelio, sijui upumbavu wa namna zote, sijui Kizito, wanaweka madhabahuni. Hawana tofauti na hawa ambao wanajipiga picha wanabandika madhabahuni. Madhabahuni unawekaje picha ya mchungaji? Wewe ni wakili wa siri za Mungu. Wewe sio mwenye kanisa, wewe unasimamia kanisa. Mchungaji mkuu wa roho zetu ni Kristo Yesu. Kama ungeweza kwamba unataka kubandika wamuone mchungaji wao, mbandike Yesu kama utapata sura yake. Achana hao mayesu wa video hao wahuni. Tafuta picha ya Yesu kama utaiona, bandika madhabahuni, tutasema kweli wewe ni uko chini ya Kristo Yesu. Lakini tujihadhari na watumishi wa Mungu ambao kila kukicha wanapiga picha zao na kubandika madhabahuni. Ukiingia tu kanisani picha yake iko pale. Bila kufahamu, jua mwenye kanisa hilo ni Yesu. Toa hizo picha. Kuna gharama gani? Sio maana ya maonyo. Kama unafahamu basi jua kabisa umepotea. Leo makanisa ya kilokole unasikia twende tukasali kwa Suguye. Suguye naye ameokoka. Kwa kuhani Musa. Yaani kanisa linawekwa mfukoni na mtu mmoja, watu 5,000 bado mnaendelea kuabudu mtu mmoja. Twende kusali kwa kuhani Musa. Kwa nini pasiitwe kanisani? Yaani kuhani Musa ndo mtumishi tu. Wote ni vidagadagaa, yeye tu ndo ameitwa na Mungu. Hilo nalo ni kanisa. Yesu aliita mtu mmoja. Haukuona ameacha 12? Haujaona Paulo anajenga makanisa anaacha wakina Timotheo? Hawa kina kuhani Musa wana matawi wapi? Mwamposa ana tawi wapi? Mzee wa upako huyo ana tawi wapi? Umewahi kusikia tawi la mzee wa upako? Kwa hiyo niko hapa. Wote ambao unapitia ziki, mtumishi wa Mungu wa kweli, una uhakika umeitwa na Bwana, hujavaa ilizi, hujawahi kutoa kafara, hujawahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, wala Freemason huwajui, lakini ugumu unauona. Vumilia huo ugumu, umeandaliwa. Ubaki peke yako na mke wako, fanya ibada. Ibada zako zina nguvu ya kuzuia katika ulimwengu wa roho. Mikakati mingi ya kipepo inazuiliwa na ibada zako. Anasema yule asi hata sasa anafanya kazi mpinga Kristo, lakini yuko azuiaye ni Roho Mtakatifu, ni kanisa. Roho ndani ya nafsi zetu anazuia kazi za giza tunapoomba. Kwa tunapochoka tukakimbia kazi ya Bwana kwa kuona ugumu wa maisha, tumempa ibilisi nafasi. Tuwajenge watumishi wengine hivyo, tuwajenge washirika wetu hivyo, tushare sana ujumbe huu, tuzidi kuwa hodari na mioyo ya ushujaa. Yoshua aliambiwa uwe shujaa, uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu. Upate kuangalia kwenda sawasawa na neno la Mungu. Usiende kinyume na neno la Mungu kwa kuangalia vita inayokuzunguka. Mungu akupe neema ya kuelewa haya ninayokuhubiri. Na kitabu cha Mathayo sura ya 28.
Kuanzia ule mstari wa 18, Yesu unaona anaongea waziwazi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Sio kuwa wanafunzi wako. Unawafanya watu kuwa wanafunzi wako, ndio maana wanajiita kanisa la fulani. Mwafanye wote kuwa wanafunzi wangu, Yesu anasema, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hawa wanaosema ubatizo ni kwa jina la Yesu tu, sio kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ni wachanga wa kiroho. Unaposema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na unaposema kwa jina la Yesu ni kitu kimoja. Ubatizo wote ni wa aina moja, imradi ni ubatizo wa maji mengi na unambatiza mtu aliye na akili timamu, anayeelewa anachofanya, aliyekubali kwa akili zake. Ukimbatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu au ukimbatiza kwa jina la Yesu ni kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna tofauti hapo, na ndio maana Yesu anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na mitume walibatiza kwa jina la Yesu, ni kitu kimoja. Anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Kama Yesu yuko pamoja na sisi, unakimbilia wapi? Kama Yesu yuko pamoja na sisi, unakimbilia wapi? Kanisa hili halina upako, niende pale. Mchungaji huyu hana upako, niende pale. Wapendwa, usikimbilie upako wa kugushi. Bwana anaweza kukuponya mahali ulipo, ili mradi tu na uhakika ni Roho Mtakatifu anayeratibu ibada zako. Una uhakika ni Roho Mtakatifu anayeongoza ibada hizo. Mungu akubariki. Kwa mpango wa giza wa Kifrimason ni kuhakikisha kila mtumishi wa Mungu anaingia kwenye mikataba yao. Alafu makanisa yote yawe ya mikataba hiyo. Kwa hiyo pawe unaenda kusali wapi? Kila unakoenda wawe ni wale wale. Alafu hao ambao wanahubiri kweli wasongwe sana, wakimbie kazi. Wasipokimbia kazi, watumishi wanaowaongoza washirika wakimbie, wabaki peke yao. Lakini hata tukibaki peke yetu, tusiondoshwe na upepo, tupige maombi, tuendelee kuharibu kazi za shetani, tukanyage nge na nyoka. Bwana yu aja katika jina la Yesu. Share, comment, una swali. Sina kamera nzuri, lakini nashukuru kwa kuwa unasikia. Nikisema nisubiri mpaka nipate kamera nzuri nitachelewa. Mimi nafanya kazi hata sasa, ili mradi tu unasikia. Tunasoma maandiko. Yesu hatujawahi kumuona popote. Tunasoma tunaelewa. So lazima unione vizuri, sijui mtumishi ana kamera mbovu ndio maana simsikilizi. Ndio maana si share, nitashareje ujumbe kama huu? Share kwa sababu umenielewa. Usishare kwa sababu unioni vizuri. Yesu hakuwa na video. Jina la Yesu. Naomba ujumbe huu ukawe ukatikise dunia na kuwafanya wote wawe wanafunzi wako, na waliochukua mikataba wairudishe katika jina la Yesu, na waliokuwa wanapitia kwenye adha na ziki wasimame sawa sawa, asiwepo wa kuacha wokovu, ili Bwana hata ujapo kazi yako iende kuendelea. Maana amesema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Nimeomba haya katika jina la Yesu, amen.